Aliongea Zara katika moyo wake, na wakati huo alikuwa anabadilisha nguo na kuweza kuvaa kangamoko tu pamoja na kufuli lake kwa ndani. Wewe mbona unabadili nguo? Ina maana unataka kulala hivyo? Fatuma alimuuliza mdogo wake. Hapana dada, nataka kwenda kuoga, nasikia joto. Si umeoga muda ule wewe? Joto dada. Haya bwana. Zara alimaliza kuvaa kisha akatoka sasa nje, na chumba cha Swai kipo katikati, na sheria ya kudai umeme au maji lazima uanze mwanzo mpaka mwisho. Lakini Zara alikuwa anaanzia katikati kwenye chumba cha Bwana Swalehe. Zara akapumua kwa nguvu kisha akaanza kukinyokea chumba cha Bwana Swalehe, na wakati huo kuna giza nene, maana kila mmoja alikuwa kawasha kibatari chake au sola yake ndani kwake. Sasa kwa nje kulikuwa kuna giza sana. Zara aliweza kujiangalia kwenye mshendele wake kisha akajitikisa kidogo, akaona kanga inateleza haigandi kwenye mshendele. Zara alikwenda kwenye bomba la maji, alikwenda kujimwagia maji kwa nyuma, ile kanga ikashikana mpaka na ile kufuli aliyokomeza kuivaa kwa ndani ikaanza kuonekana ikiweza kujichora vyema kabisa. Lazima adate huyu tena, alivyokuwa mpenzi wa kuweza kuzitazama kufuli, mbona atanibaka leo? Aliongea Zara huku akiuelekea mlango wa Bwana Swalehe. Sasa ile anafika tu ghafla na mama Mwajuma naye huyo wakakutana mlangoni bwana. Mama Mwajuma alikuwa kashika hotipoti la chakula na Zara naye alikuwa kashika shilingi 5,000 kama vile kashaanza kukusanya hela umeme. We mtoto wa kike, haya usiku huu kwenye chumba cha mvulana na giza lote hili, kulikoni? Mama Mwajuma alimuuliza Zara, na Zara naye akamjibu, na we kulikoni mke wa mtu, usiku huu kwenye chumba cha mvulana mdogo kabisa umefuata nini na hayo mahotipoti sijui ya chakula? Mama Mwajuma akiwa ndani kwake alikuwa anapakua wali, tena kwa makusudi leo alikuwa kapika wali kuku rosti. Kaweka chakula kwenye hotpot kisha kachukua mapaja yote ya kuku na kuyaweka kwenye hotpot lingine. Yaani anapelekewa kijana huyu Swalehe, utafikiri kwamba ndo baba mwenye nyumba, kumbe ni bwege bwege fulani tu hivi asiyependa makuu. Baada ya kuweza kumaliza kupakua, alivua nguo zake zote, yani mpaka kufuli, kisha akavaa kufuli nyingine safi, maana hapo alikuwa anatoka kuoga muda sio mrefu. Sasa kavaa hiyo nyingine, kisha akachukua kanga nyepesi akaitupia kwa juu. Alikuwa ni mashara kweli kweli. Na vile mama Mwajuma alikuwa na mshendele, maana mshendele ulikuwa ni mshendele haswa, sio mshendele wa kubatisha, basi ilikuwa poa kweli kweli. Yani mshendele aliokuwa nao mama Mwajuma, hata kama mwanaume ungekuwa ni choko, basi lazima tu mtalimbo wako ungeweza kukaa sawa na kusimama wima jinsi mshendele wa mama Mwajuma ulivyokuwa unatetemeka ndani ya kanga yake moko. Uwe Hadija, laleni haraka sana, si mmesha kula nyie? Asha au mama Mwajuma aliwafokea watoto wake wawili, mmoja alikuwa na miaka 10 na mwingine alikuwa na miaka 5, na watoto hawa wanalala kitanda kimoja kilichopo hapo sebuleni, maana ni nyumba yenye vyumba viwili na watoto walikuwa wanalala kwenye kitanda aina ya double decker. Hivyo mama alikuwa analala mwenyewe kwa kuwa alikuwa hana mume, ila ni mwanamke mfanyabiashara, sema bado tu alikuwa hajafanikiwa kujenga. Hawa watoto ni Hadija miaka 10 na Sauna alikuwa na miaka 5. Mwajuma mwenye miaka 16, yeye alikuwa anasoma shule za bweni, hivyo huwa kurudi hapo ni mpaka likizo. Sawa mama, tumekuelewa. Hadija aliitikia, wakapanda kitandani na kuweza kulala. Hapo mama akaridhika na kuweza kubeba hotipoti yake kisha katoka. Wakati huo Swalehe yupo ndani kwake anachati tu huku anasikiliza mziki, maana umeme ulikuwa umeweza kukata, lakini simu yake ilikuwa na chaji ya kutosha tu, na hapo ndani kwake kulikuwa kuna taa za sola kana kwamba kuna mwanga kama vile umeme upo. Sasa huku nje mama Mwajuma na Zara wamekutana mlangoni. We mtoto wa kike, haya usiku huu kwenye chumba cha mvulana na giza lote hili, kulikoni? Mama Mwajuma alimuuliza Zara, na Zara naye akamjibu, na we kulikoni mke wa mtu usiku huu kwenye chumba cha mvulana mdogo umefuata nini na maotipoti yako hayo sijui ya chakula? Aliongea Zara huku mama Mwajuma akaanza kukasirika na kuweza kuona kwamba haina haja ya kuweza kugombana na huyo mtoto wa kike. Mimi huoni kwamba nampelekea kijana wangu chakula?
Mama Mwajuma aliweza kujitetea kwa staili kama hiyo, na ni kweli alikuwa kabeba mahotipoti ya chakula, hivyo Zahara aliamini ni kweli kabisa. Na mimi nakwenda kudai pesa umeme, si unaona nimeanza na 5,000 ya kwetu hii, aliongea Zahara huku Mama Mwajuma akiamini kwamba ni kweli. Kwa hiyo kila mmoja akaamini kile alichoweza kukisema mwenzake. Kumbe wote hao lao lilikuwa ni moja, lakini walikuwa hawajijui tu. Sasa Mama Mwajuma yeye anajua ishu yake sio ya kitoto, itachukua muda, hivyo akamwacha kwanza Zahara aingie. Sawa, alafu kitoka basi uje na kwangu uchukue pesa umeme, aliongea Mama Mwajuma huku akirudi na chakula chake. Na Zahara naye haraka haraka zake wala hakuweza kumfuatilia Mama Mwajuma. Zahara akagonga mlango kisha Swai akafungua. Nani wewe? Alimuuliza kwa sababu hakuweza kumuona kutokana na giza. Ni mimi Zahara. Ehe, una shida gani saizi usiku na giza lote hili? Aliuliza Swai huku Zahara alikuwa akijingatangata tu lipsi zake, japo Swai alikuwa haoni kwa giza, lakini yeye alikuwa anaendelea kujingatangata tu kana kwamba huyu Swai alikuwa anamuona. Nimekuja kudai hela ya umeme, aliongea Zahara, kisha Swai akamuuliza wakiwa wameweza kusimama hivyo hivyo hapo mlangoni, kana kwamba Swai yupo kwa ndani na Zahara yupo kwa nje. Umeangalia hapo zimetumika uniti ngapi? Ndiyo, nimeona mbili tu, alijibu Zahara. Na Swai yeye huwa hakumbuki kuwa aliondoka lini na mita yake aliacha vipi. Sasa Swai akaachia mlango na kuweza kuelekea mezani kwake ambako kulikuwa kuna pesa zake, lakini alipoachia tu mlango Zahara akaingia ndani. He, Zahara alikuwa haamini kabisa kuona vitu vya bei ghali kwelikweli ambavyo kijana huyu alikuwa ameweza kuviweka chumbani kwake. Akiangalia hicho kitanda ndo alikuwa anachoka kabisa. Hata yeye mwenyewe hakuwahi kabisa kuota kukilalia kitanda kama hicho. Meza ya kioo, TV yake kubwa kabisa ipo ukutani. Chini kulikuwa kuna zulia, jiko alikuwa anatumia gesi tena ile kubwa kabisa. Sasa Swai ile kugeuka bana, anashangaa mtu yuko ndani, hakutaka kuongea. Ah, shika hii pesa yako ya umeme. Swai alitoa shilingi 1000 ya umeme ambao alikuwa akatumia. Mbona ni 1000 tu? Kwani uniti za umeme ni shilingi ngapi? Sasa ndo unatoa 1000 jamani Swai. Zahara aliongea kwa upole sana. Mara akakaa kitandani. Nimetoa pesa kiasi changu ambacho nimetumia, sasa unanilazimisha nitoe zaidi hapo? Aliongea Swai huku akimtaka aondoke Zahara humu chumbani kwake. Sasa Swai, nini tena? Basi nije tupige hata story, aliongea Zahara. Maana mwanamke kumwanza mwanaume kumtongoza iwaga inakuwa ni ngumu sana, ila anaweza kusababisha atongozwe. Sasa ndo alikuwa anaanza kutafuta njia ya kuweza kuja kupiga stori na bwana Swai. Hapana, nahitaji kulala mimi kwa sasa hivi, aliongea Swai huku akiuendea mlango wake kana kwamba alikuwa anataka kufunga. Maana yake ni kwamba Zahara alikuwa anahitajika aondoke ili kwamba ufunge mlango wake. Sasa jamani Swai, ulale wakati hujala Swai jamani. Nimeshakula. Sasa Mama Mwajuma mbona alikuwa analeta chakula? Ndio, na ndo nakisubiri kile chakula ili kwamba niweze kula. Kwa hiyo sasa lini tutapiga stori tukiwa wawili tu? Kiukweli mimi sijui. Alafu naomba ukakusanye pesa, maana nataka kufunga mlango, mbu zinaingia humu ndani. Aliongea Swai huku kweli akitaka kufunga mlango, lakini ni mpaka Zahara atoke. Hawezi kufunga mlango na Zahara akiwa ndani. Funga tu mlango. Zahara, nahitaji kupumzika mimi. Sawa, toka nje bwana. Swalehe alikuwa akamtolea uvivu bidada huyu Zahara. Yaani alikuwa hataki kabisa mazoea. Huwezi amini Zahara alikuwa kadua tu. Mtu aliyekuwa akimpenda mpaka kumtamkia swala la kuweza kumwoa, leo hii anamfukuza kwake. Zahara kwa hasira alitupa ile pesa yake chini kisha akaondoka kwa hasira kali kwelikweli, hata kudai umeme hajaendelea tena kudai. We Zaru, Zaru, una nini wewe? Zaru aliondoka. Wewe mdogo wangu, mbona sikuelewi? Aliweza kufika kule kwa dadake.
Fatuma au Mama Saidi ambaye ni dada yake na Zahara alimuuliza mdogo wake baada ya kuweza kumuona anarudi huku akilia na hata pesa ya umeme alikuwa hajakusanya. Niache nilale dada, aliongea Zaru huku dada yake akizidi kumwangalia na kumuuliza kwamba imekuwaje. Niambie sasa hivi kitu gani ambacho wewe kimekufanya unarudi namna hiyo? Dada, hivi mimi nina mkosi gani kwenye mapenzi? Mtu aliyekuwa ananipenda kwa dhati leo hii ananiona mimi kama kinyesi vile. Aliongea Zahara huku akilala kwa hasira sana. Mbona sikuelewi Zaru mdogo wangu? Dada, alikuwa ananipenda sana. Mimi nilijua hilo. Ila Ayubu ndo alinichanganya. Alinitamkia mpaka kutaka kunioa. Leo hii hataki hata kuniona. Sielewi mimi. Aliongea Zahara huku akilia mno, tena kwa hasira sana. Nani sasa huyo ambaye alikupenda sana? Alimuuliza mdogo wake. Niache dada, niache, mimi nina mkosi tu. Ila najua kwamba udhaifu wake nitampata tu kwa njia yoyote ile. Aliongea Zahara huku dada yake akimjibu kuwa, ila Zahara, usipotulia mdogo wangu utakitembeza hicho mpaka kitauza, hata kwa machizi utawapa. Kuwa makini, maana huku ni mjini wewe. Ukisikia maskini anataka kukoa, mama shikilia hapo hapo, maana hata upate tajiri atakutamkia tu, lakini hakuwa ingo. Kwa hiyo kuwa makini ndugu yangu. Aliongea Fatuma huku akimfunika mdogo wake aliyekuwa kalala kabisa huku akiwa analia. Fatuma naye kapangisha double room, hivyo mtoto wake alikuwa na kitanda chake kama cha futi 3 kwa 6 na alikuwa analala hapo sebleni, ila alikuwa kamtengenezea vizuri mazingira mazuri ya kuweza kulala. Zahara hata kula alikuwa hajala kabisa. Alikuwa kalala zake na njaa, maana alikuwa kachanganyikiwa kweli kweli. Wakati huo Swai alikuwa kachukua shuka lake na kuweza kujifunika kana kwamba alikuwa anataka kulala. Na wakati huo alikuwa akijisemea kuwa mama mwongo huyu, kasema analeta chakula, kumbe wapi? Du, acha nilale na njaa tu kwa leo asi. Sasa bora angesema tu ili kama vipi mimi nikale hata kwa mantilie. Alijisemea kijana Swai katika moyo wake huku akivuta shuka na kutaka kulala. Kong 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 kong. Kong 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 kong. Kong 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 kong. Mlango wa Swai uligongwa, na wakati huo ilikuwa ni saa 4 usiku na umeme ulikuwa haujawekwa, maana aliyetakiwa kudai umeme kasusa na kuacha kudai kwa sababu hakuwa na nia kuweza kudai umeme, bali alikuwa anataka tu kuweza kuingia ndani kwa bwana Swalehe na kwenda kumtegatega ili amzagamue. Nani? Swalehe aliuliza kwa sauti ya juu sana. Kisha mama Mwajuma akajibu kwa sauti ya chini ili kwamba asisikiwe na wapangaji wengine, maana alikuwa yupo kwa nje. Ni mimi mama Mwajuma, aliongea kwa sauti ya mnong'ono sana katika tundu la funguo. Uzuri ni kwamba Swai alisikia na kuweza kuamka. Mama Mwajuma alikuwa haamini kabisa kuweza kuingia kwa mara nyingine tena kwa kijana huyu Swai. Nikajua umeweza kujisahau, aliongea Swalehe huku mama Mwajuma akiweka chakula mezani na kuweza kukifunua. Swai yese alikuwa haamini kabisa. Ulikuwa ni wali na nyama ya kuku, tena mapaja ya jogoo kaletewa yeye. Yaani chakula cha baba mwenye nyumba kaletewa yeye Swai. Hapana, siwezi kujisahau mpenzi wangu. Mama Mwajuma aliongea hayo maneno kwa kijana huyu Swalehe. Swalehe akashtuka. Ati nini? Mpenzi wako? Swai, wewe sio mtoto. Hata mimi najielewa kuwa wewe ni mdogo kwangu, najua. Lakini ndio nishakupenda. Sasa unachoshangaa nini? Wamama wasiotaka kujivunga kama wasichana huwa mara nyingi wanapenda sana kuweza kuzungumza tu mapema kweli kweli. Wamama sio kama wasichana, waga wanazungumza kwa kunyooka kweli kweli. Nafikiri kwamba umeona kabisa Zahara kaingia hapo na uzuri wake wote, lakini hakuweza kusema lolote juu ya kuweza kumpenda kijana huyu Swai. Lakini mama Mwajuma yeye kaja na kuweza kusema ukweli wa moyo wake kwamba anamhitaji kijana huyu. Wewe mama Mwajuma, hivi unaongelea swala gani wewe? Aliuliza Swalehe au kijana Swai, huku mama Mwajuma akimkatisha na kuweza kusema, hebu kula kwanza bwana, acha presha zako. Aliongea mama Mwajuma huku Swai akianza kula.
Mara Mama Mwajuma alinawa mikono kisha akachukua paja la kuku na kutaka kumlisha Swai. Mama Mwajuma, unafanya nini bwana? Swai, hebu tulia. Wewe unasema kwamba mimi ni mama yako. Sasa acha nikulishe mwanangu. Wamama wanaojali vijana, na ndo maana sasa vijana wanakimbilia kwa wamama kama hawa. Lakini mama, hakuna cha lakini bwana. Mama Mwajuma alikuwa na deka. Alikuwa na deka mbele ya Swai. Sasa katika ile hali ya kuweza kumlisha, mara ile kanga ikaachia, lakini Mama Mwajuma wala hakuweza kuhangaika nayo hiyo kanga mpaka ikadondoka chini kabisa, akabaki na ile kufuli tu ya bluu ambayo alikuwa ameweza kuivaa. Chachandu zilizokuwa zimeweza kuzunguka pale kunako kiuno zilionekana vyema kabisa. Mama Mwajuma, kanga ina do. Achana nayo. Sasa Swai yeye I say, yani akiona tu hizi kufuli za kike, I say ni mpaka anachanganikiwa. Yani ni kama paka kaona panya, I say. Yani akiona tu jamani hizi kufuli za kike, basi I say mizuka yake huwa inampanda kwa haraka sana. Lakini naona kama huna chochote hapo Mama Mwajuma, hebu ungevaa tayuka. Acha kelele bwana, usiku huu watu wamelala. Hebu kula, ulipe chakula changu ambacho nimekuletea. Swalehe katika maisha yake alikuwa hana kabisa tamaa na wanawake. Yeye pesa yake alikuwa akijiwekea miaka yote hii na mpaka sasa ndo hivyo maisha yake ni mazuri. Kwa ujumla maisha ya Swalehe I say yalitawaliwa na pesa tu. Alikuwa maisha yake hajui kabisa neno mwanamke hata kidogo, kwani hakuwa akiendekeza wanawake. Mama Mwajuma ni mama wa watoto watatu, wote wa kike. Na Mama Mwajuma alishachana na mume wake miaka kadhaa iliweza kupita, hivyo dada yake ambaye ni mama mwenye nyumba alimpa mdogo wake sehemu ya kuweza kuishi bure kabisa. Yani alimpa double room, yani chumba na sebule katika nyumba hiyo hiyo ya kupanga, kwa sababu aliachana na mume wake, kwa hiyo aliona ni bora ampatie nyumba aishi hapa. Na kwa kuwa alikuwa na biashara yake ya duka la nguo, hivyo liliweza kumlisha yeye pamoja na watoto wake, na mpaka sasa bado anaendelea na maisha yake ya kipekee kabisa, yani maisha ya kipekee yake peke yake. Kwa muda mrefu aliokaa bila kuwa na mume, alijikuta akimpenda mpangaji mpya ambaye ni Bwana Swalehe, kijana mdogo kabisa. Kama unavyojua mama zetu nao siku hizi hawapendi wazee wenzao, bali wanapenda watoto wao. Mama Mwajuma alikuwa na umri wa miaka 38 na ukimwangalia utafikiri ni binti wa miaka 25. Maana ni mwanamke anayejipenda na pia kajaliwa. Alikuwa na maumbile mazuri kweli kweli. Alikuwa na bonge la nyashi, sura alikuwa nayo. Jamani, hayo maipsi ndio usiseme kabisa. Kwa bahati nzuri alikuwa kajaliwa kifua kidogo kidogo na rangi yake ilikuwa ni maji ya kunde hivi. Kiukweli alikuwa ni mzuri sana, huwezi kuamini. Katika maadili ya kawaida, mama mtu mzima kumpenda kijana mdogo kwa sasa sio jambo la kuweza kushangaza sana. Ila mtoto wa kiume pia lazima kuweza kuonyesha msimamo wake. Akiwa kama mtoto kwake lazima azungumze vitu vya kitoto na kumkataa mama mtu mzima. Lakini kwa vile mama huyu alikuwa ni mchaluko na kwa vile wa mama wengi walivyo na ushawishi mkubwa, huwa hawaambulii patupu, lazima wakiwataka vijana wadogo wanaopata kwa sekunde chache tu. Na hii ilikuwa imeweza kudhihirishwa baada ya kijana huyu kuweza kupatwa kwa sekunde chache kwelikweli, kijana Swalehe, tena kwa ubwabwa pamoja na nyama za kuku. Lakini naona kama nguo imedondoka. Acha kelele, nimeshakwambia huu ni usiku, watu wamelala bwana. Hebu ule chakula alafu ulipe chakula changu. Nilipe? Basi kama kuna kulipa mimi sitaki kula chakula chako. Swalehe aliacha kula chakula huku akisogeza lile otipoti la chakula pembeni kabisa. Wakati mama Mwajuma yeye alikuwa na kufuli tu, yani hana kanga tena, na chachandu zilikuwa zinaonekana. Michachandu ilikuwa imeweza kuzagaa kweli kweli kiunoni na kuweza kumfanya kijana Swalehe kuweza kupata na mizuka mingi kweli kweli, aliweza kupatwa na mizuka. Alikuwa ameshaanza kumzoea huyu mama Mwajuma kwa kuwa sio mara yake ya kwanza kuweza kukaliwa mama huyu akiwa na kufuli tu. Mama Mwajuma hii ni mara ya pili anamkalia hivi na michachandu akiwa anaiona michachandu ya kumwaga kweli kweli. Sio kulipa kwa hela jamani, na wewe Swalehe mbona unakuwa kama mtoto?
Aliongea Mama Mwajuma huku Swalehe akiuliza, kama sikulipa kwa pesa nitalipa kwa nini? Aliuliza Swalehe huku Mama Mwajuma akishika zakali ya kijana Swalehe, akimaanisha kwamba kijana Swalehe au bwana Swalehe anatakiwa aweze kulipa chakula hiki kwa kuweza kumtandika na bakora yake ambayo kwa sasa ilikuwa imeweza kuvimba kweli kweli. Lakini wewe ni mkubwa kwangu. Ni mkubwa kwangu kabisa we Mama Mwajuma. Mimi siwezi kuweza kukutandika bakora, siwezi kukuzagamua, siwezi kabisa. Swai, mimi sipendi msimamo wako huo, ni wa kijinga mno. Kweli mimi siwezi Mama Mwajuma, mimi siwezi bwana. Aliongea Swai huku akitaka kulala kabisa. Mama Mwajuma alimvuta Swai na kuweza kumpakata kabisa kama mtoto, japo Swai alikuwa hataki, lakini ule mgusano wa embe boribo za Mama Mwajuma na kuweza kukaa juu ya Mama Mwajuma alijikuta akilainika kama mwanamke. Mama Mwajuma akampelekea Swai mdomo, Swai akaukubali mdomo, wakaanza kubadilishana juisi za miwa. Mama Mwajuma kuweza kuona hivyo akaanza kushusha bukta ya Swai. No, no, no bwana Mama Mwajuma, no, mimi sitaki bwana, mimi sitaki bwana bwana Mama Mwajuma. Ya bwana mpenzi msikilizaji, kama wewe unapenda video za mizagamuo, yani video za minyanduo za kibongo na za kizungu, ya bwana, video hizo tunazo pale WhatsApp. Gharama yake ni shilingi 15,000 tu. Kama unapenda kuweza kuona wamama kama hawa kina Mama Mwajuma wakinyanduliwa live bila chenga, video za kibongo na za kizungu, basi njoo pale WhatsApp, tuna grupu letu kubwa kabisa, grupu ambalo utapata video kila siku mwezi mzima, ndipo utalipia tena 15,000 nyingine. Gharama yake nimeshakwambia ni 15,000. Kwa hiyo kama unayo 15,000 na unapenda video za kibongo na za kizungu, basi njoo pale WhatsApp kwa namba hii na 15,000 mkononi. Na ukija pale sema oi, nahitaji kuungwa na grupu kubwa kabisa la video za mzagamuo. Mapema utapewa namba kulipia, ukishalipia utalipia, na baada hapo utaungwa kwenye grupu, utaendelea kumwemweleka na video za mzagamuo. Namba kuja pale WhatsApp ni hii hapa: 0782 71 97 na mwisho ni 94. Njoo pale WhatsApp kwa namba hiyo. Ukija pale mapema sana tutakuunga na grupu. Kwa hiyo wamama kama hawa kina Mama Mwajuma wananyanduliwa live bila chenga pale WhatsApp. Ni wakati wako wewe wa kuja pale kuweza kupata burudani, maana wenzako wanapata burudani, umebaki wewe tu. Sasa unasubiri nini? Niko online sasa hivi na kusubiri wewe. Changamka, njoo pale WhatsApp ili kwamba tuweze kufurahi pamoja. Tunasonga na simulizi ambayo inasema kwamba jirani anataka tango. Je, kwa nini jirani anataka tango? Basi tambua leo tupo katika sehemu ya tatu. Tunazidi kukimbizana na hii simulizi. Simulizi kali, simulizi nzuri, simulizi yenye mafunzo, simulizi ambayo iko bomba kweli kweli. Tunasonga kama hivi. Aliongea Swai huku akiamka na kuweza kupandisha bukta yake. Nini sasa Swai jamani, mpenzi wangu? Nilisha hapa. Chumba changu sitaki nizagamwane na mtu asiyekuwa mke wangu. Aliongea Swalehe huku Mama Mwajuma akichoka na kuweza kulegea. Acha ujinga Swai. Sasa maana ya geto ni nini? Hili sio geto. Geto linakaa na vijana wauni au hata wauni au wengine sio wauni, lakini ni vijana ambao hawajaoa. Na mimi natarajia kuoa, hivyo hapa ni nyumbani ila sio geto. Utanisamee mama, niache tu nilale. Swai aliweka msimamo wa chumba chake. Alikuwa hataki kabisa kuweza kukifanyia mambo ya mezagamuo chumba chake hiki hata kidogo. Okay, kuliko nikukose, ngoja nikaangalia watoto wangu kama wamelala, ili kwamba uje tuzagamwane kule. Hebu nipe namba yako, nitakubipu uje. Aliongea Mama Mwajuma huku akichukua namba ya Swai na kuweza kuondoka na vyombo vyake, maana hamu mpaka ya kwenye koo upwiru ulikuwa umeweza kumkaa mpaka kwenye koo kweli kweli. Wakati huo Swai alikuwa katulia ndani kwake akisubiri simu ambayo atapiga Mama Mwajuma ili aweze kwenda.
Maana Swai naye alikuwa na mizuka kweli kweli, na alikuwa anatamani kwenda kujitupa na kwenda kumzagamua mama Mwajuma kule chumbani kwake na wala sio kwenye chumba chake. Maana huyu mama Mwajuma sikaja kujichengesha mwenyewe hapa chumbani kwake, sasa kwa nini asimzagamue kama anataka? Ghafla simu ya Swai ilikuwa inaita. Kuangalia namba, ilikuwa ni namba ngeni kabisa. Alipokea kisha akaiweka sikioni. Njoo, ila angalia kama kuna mtu nje. Njoo kimya kimya, watu wasijue. Aliongea mama Mwajuma kana kwamba ndo yeye alikomeza kupiga simu hiyo na kuweza kumtaka huyu Swai aweze kwenda katika chumba cha Asha, huyu mama Mwajuma. Swai alifunga chumba chake vizuri kabisa huku akiangalia pembezoni kama vile kuna mtu anayetaka kuiba kitu. Anaangalia angalia kuweza kujua kwamba je, watu wanamuona au vipi. Aligundua hamna mtu alikomeza kumuona. Alikwenda na kuweza kuingia mpaka ndani kwa Asha. Wakati huo mama Mwajuma au Asha alikuwa kajitanua kama mtoto mbichi, kumbe alikuwa ni mama mtu mzima kweli kweli. Swai, tusiongee kwa sauti sana, watoto wangu wamelala pale. Aliongea mama Hadija au mama Mwajuma, ukipenda muite Asha. Sawa, nimekuelewa, alijibu Swai huku Asha akitaka kuweza kusaula ile kufuli yake nyepesi kabisa alikuwa ameweza kuivaa, iliyomfanya Swai kuweza kupagawa kweli kweli kwa haraka. Usisaule kwanza, aliongea Swai, huku mama kweli alikuwa ameacha kabisa kuweza kuiondoa hii kufuli. Mama na mtoto wakabinuana mpaka kitandani ambako ndiko uwanja mkuu wa kuweza kuzagamuana. Swai alianza kula sahani moja na chachandu za Asha alianza kuzihesabu kama kawaida, mpaka alihakikisha kabisa kwamba ile kufuli ambayo alikuwa ameweza kuivaa basi iwe imeweza kuloa tepetepe kama nyimbo ya Harmonize. Walizagamuana wakamaliza kila kitu. Jimama likawa limeweza kutafunwa, liliweza kumkubali Swai na kuweza kulizika kweli kweli kwa ile mikito ambayo jimama lilikuwa limeweza kupewa. Kesho yake asubuhi Swai akiwa nyumbani, maana leo alikuwa hajakwenda kabisa kazini kwa uchovu wa safari ya jana. Sasa akiwa yupo hapo nje alikuwa na chati chati, ghafla simu yake inaita. Kuangalia alikuwa ni mama yake mzazi aliopo kijijini kwao huko mbali kabisa. Hello mama. Shikamoo mamangu. Swai alimsalimia mama yake aliyekwenda kwa jina la Wahida. Marhaba mwanangu, jambo? Sijambo mama, sijui nyinyi huko. Huko hatujambo baba. Ni baba yako anaumwaumwa hivi, si unajua ugonjwa wake umemrudia tena? Aya, poleni sana mamangu. Vipi sasa kwa sasa, anaendeleaje baba? Hajambo, ila kuna hela ya hospitali tunadaiwa. Sasa kuliko tuuze mifugo, bora tuwajulishe watoto wetu. Kama kipo chochote mtutumie, tulikuwa tuna kaakiba ketu, lakini nikajua katatusaidia, lakini kimeisha kiakiba hicho, sasa hatuna kitu. Aliongea mama yake na Hasani ambaye ndo mama yake na bwana Swalehe au bwana Swai. Okay, ni sawa. Na vipi kuhusu kaka, mmemtaarifu swala hili? Ndio mwanangu, nimempa taarifa, ila akasema hayuko vizuri. Alafu kaniambia wewe umehama nyumbani kwake, ni kweli? Mama yake Swalehe alikuwa hajui kabisa kama Swalehe kisha hama kwa kaka yake, na sasa ni mwezi wa pili toka ameweza kuhama kwa kaka yake. Ndio mama, nilishahama. Nina mwezi wa pili sasa. Basi ni vizuri. Na pia kuacha hili swala la kuumwa kwa baba yako, pia nilipoweza kusikia kuwa una chumba chako, naona sasa nikutafutie mke mwanangu uoe sasa. Mama Swalehe aliongea hayo huku Swalehe akishtuka na kuweza kupagawa kweli kweli kusikia hivyo. Mama, ni kweli wakati wangu wa kuoa umefika na nataka kweli kuoa kwa sasa hivi mamangu, lakini huu sio wakati wa kuweza kuchaguliana wanawake mama, sawa? Na kama unavyojua wanawake wa sasa hivi hakuna mwanamke wa kuoa, sio wa kijijini, sio mjini. Nikimaanisha kwamba wanawake wengi wanataka wanaume wenye maendeleo mamangu. Alichoongea bwana Swalehe kana kwamba mama yake sasa alikuwa ameweza kumuelewa, kumbe Zara alikuwa kasikia hayo maneno saa ngapi hajaja na kuweza kusema, Swai, usimwambie mama mkwe hivyo, ina maana mimi sio mwanamke wa kuweza kunioa. He, Swale alishangaa sana kuweza kumsikia Zara akiongea maneno kama hayo. Zara, naomba ukae kimya bwana, tutagombana sasa hivi, mimi naongea na mama hapa. Aliongea Swale, na wakati huo simu bado ilikuwa ipo hewani. Lakini Swai, ni kosa gani nimekufanyia mimi? Usimwambie mama kuwa hakuna mwanamke. Ina maana mimi sio mwanamke mzuri, kwa mimi ni mbuzi, si ndio? Aliongea Zara huku mama yake Swale akisema, mwanangu, mbona nasikia sauti ya kike hapo? Ina maana unaishi na mwanamke? Aliuliza mama yake Swai huku Swai akijibu, hapana mama, siwezi kufanya hivyo, ni jirani yangu tu anazungumza zungumza hapa. Sasa mbona nasikia anasema kwamba mama mkwe sijui yeye ndo sio mbuzi, sijui kuna nini hivi, kitu gani kinaendelea hapo? Salehe mwanangu. Mama, hakuna lolote mamangu. Okay, hebu nitumie basi hiyo pesa tukalipe hospitali, maana baba yako bado hajatoka kule hospitali. Sawa mama, ni kiasi gani? Ni 200,000 mwanangu. Du mama, 200,000 nyingi sana, ila nitajitahidi kutuma hata 150,000. Aliongea Swalehe, lakini mara Zara akadakia, mama usijali, mimi nitakutumia yote mama mkwe. Aliongea Zara tena kwa kuweza kuisogelea simu ya Swai ambaye alikuwa anazungumza na mamake kwa time kama hii. Zara, una nini lakini wewe? Kwenda zako bwana huko. Swalehe alikasirika sana huku akinyanyuka na kuweza kuondoka. Swai mwanangu, kumbe una mwanamke hutaki kuniambia, hebu nipe niongee naye. Mtoto mjinga sana wewe. Umepata mwanamke hutaki kututambulisha. Mpe haraka niongee naye. Mama yake Swai alikuwa mkali kweli kweli. Maana nia ya kuweza kumtafutia Swai mke alikuwa nayo. Sasa kama kishampata basi ni bora waoane tu, kwa nini anaanza kumkataza? Mama, sio msichana wangu huyu mama, ni jirani tu mamangu. Nipe nimuulize kama ni kweli. Tena mtoto wa watu ana jina zuri tu, hebu mpe simu. Mama alizidi kutaka kuongea na Zara. Mama, mimi sikai naye lakini Swai, unabishana na mimi mamako, si ndio? Mama yake Swai alikuwa kapagao kweli kweli kusikia kwamba kaitwa mama mkwe. Alafu mbaya zaidi kasikia kwamba anatumiwa hiyo 200,000 na huyo msichana. Swai hakuwa na jinsi, aliweza kumpa simu huyu Zara, lakini wakati huo alikuwa na hasira kweli kweli. Alafu alikuwa kaweka loud speaker asikie nini kinachoendelea. Hello mama mkwe, shikamoo. Zara alimsalimia mama yake Swai. Marhaba binti yangu, jambo? Sijambo mama, za huko? Nzuri tu. Eti unaitwa nani? Naitwa Zahara. Oh, jina zuri sana mwanangu. Unampenda mtoto wangu au? Maana nyi wasichana wa siku hizi siwapendi kweli yani, kwa sababu ampendi mtu namna alivyo, mnampendea sio mara pesa. Mama, mimi nampenda Swai na nataka anioe. Mara Swai akaingilia juu kwa juu. We Zara, we vipi wewe? Acha ujinga bwana. Mimi sina mahusiano na wewe na usijichanganye changanye hapo. Aliongea Swai, lakini Zara alikuwa sikii kabisa. Wow, basi mwanangu, maana nilitaka kumtafutia jiko huku huyo Salehe. Sasa alikuwa asemi kuwa kapata mwanamke, mtoto mjinga sana huyu. Aliongea mama yake Swai huku Zara akitabasamu. Mama, nampenda Swai, ondoa hofu kuhusu swala hilo. Alafu nipatie namba yako nikutumie hiyo pesa. Oh, asante sana mwanangu. Mwambie Swai hapo atakupa. Hapana, hatonipa mama. Okay, ngoja nikutajie. Asa ile nafasi ya kutaka kutajwa namba, Swai akawa anawahi kuchukua simu kwa Zara. Zara akatoa simu sikioni, kisha akaangalia zile namba pale kwenye skrini ya simu, akazishika kwa kichwa. Asa ile mama anaanza kuzitaja tu. Haya, hiyo hapo 07. Mara simu ikanyakuliwa na kuweza kukatwa kabisa. Zara, sitaki mazoea na wewe, aliongea Swai huku akiingia ndani. Na wakati huo Zara alikuwa katulia tuli kabisa, akimshangaa huyu jamaa, kwa nini uko kwa staili kama hii? Aliingia ndani na kuweza kuchukua simu yake, kisha akaanza kuingiza namba za mama yake Swai katika simu yake. Kwa Kwa hiyo Swai anajua Zahara hajafanikiwa kuweza kutajiwa namba. Kumbe tayari nilishaangalia kwenye skrini kabla ya kutajiwa na nimeshachukua. Aliwaza hivyo Zahara. Asa huku kwa Bwana Swalehe akapiga tena simu kwa mama yake. Haro mama. Swai, hivi una kichaa wewe? Mama, asa unachokifanya huku ni kunipoteza tu mimi. Mara 10 utafute mke kuliko huyu uliweza kumsikia. Mama, huyu ni muuni mama. Mimi siwezi kuishi naye na sijawahi hata kumtongoza jamani. Yaani ni jirani yangu tu mama, yaani ujirani tu, jirani tu, yaani ni jirani tu, hana issue yote tena kwangu mimi. Sasa kama ni jirani, mbona anasema anakupenda na anataka kuolewa na wewe? Mama, huyu msichana kajiuza sana. Sasa kakosa soko ndo ananiganda mimi. Swalehe aliongea hayo maneno kana kwamba kumkandia Zahara kwa mama yake, japo sio kweli kuwa anajiuza, bali Zahara alikuwa kajifunza kutokana na makosa. Aliona mali ni sahihi kwake, kumbe alikuwa kadanganywa. Sasa aliamua kutulia na kuolewa na mtu yoyote ambaye angekuwa anampenda kwa time kama hii. We ni mwongo tena, afadhali upate mke huko huko mjini, maana huko kijijini wakija mjini ndo balaa unabadilika. Hapana mama, kama umemtafuta wewe nitaishi naye tu. Mama, nakupa ruksa nitafutie mke, ila sio huyu. Hebu ngoja kwanza, kuna meseji imeweza kuingia hapa, aliongea mama yake Swalehe huku akikata simu na kuweza kuangalia meseji hiyo iliweza kuingia kwenye simu yake. Yaani mama yake Swai ni mcharuko mpaka basi. Wow, nimetumiwa 250,000, aliongea mama yake Swalehe. Mara ghafla simu yake ikawa inaita, ila namba ilikuwa ni ngeni katika simu yake. Halo, samahani, wewe ni nani? Mama Swalehe aliuliza huku akisikilizia sauti. Mama, naitwa Zahara, ndo mimi niliyekutumia hiyo pesa. Kalipe hospitalini baba mkwe apone. Ni mimi Zahara, mchumba wa mwanao Swalehe, aliongea Zahara huku mama Swai akifurahi kweli kweli mpaka basi. Karushiwa 250,000 wakati Swai mwenyewe alikuwa akilialia kwamba atume 150,000 badala ya 200,000. Asa mtoto wa kike katuma 250,000. I say, ilikuwa ni hatari kweli kweli. Chezea kupenda wewe, ilikuwa ni shabashi. Chezea kupenda wewe. Asante sana mwali wangu. Lazima uwe mkwe wangu halali. Nipate wapi mkwe kama wewe? Aliongea mama yake Swai huku Zahara akisema, sawa mama. Nipiganie mama, nampenda Swai, nipiganie anioe. Usijali, mimi ndo mama yake. Ondoa shaka kwa hilo. Nashukuru sana mama. Ila Zahara, nyie mna ugomvi na Swai, maana hataki kusema kuwa wewe ni mchumba wake, kwa nini? Mama aliweza kuuliza na Zahara akaanza kuogopa. Mama, naomba nikuambie ukweli kabisa. Ni kweli Swai alihamia hapa miezi miwili iliweza kupita, lakini kumbe mwanao alinipenda. Hasa kwa wakati ule mimi nilikuwa na mwanaume ambaye alinidanganya kunioa na nilizani kwamba ana pesa, kumbe hakuwa na lolote mama. Mama, kweli ule mwanaume alinitumia kimwili mara moja tu. Toka hapo sikuweza kumpa tena na wala sikuweza kukutana naye tena. Ndipo nikaja kujua kuwa alikuwa ni mwongo na mlaghai tu wa mambo ya mapenzi. Toka siku hiyo nikarudisha moyo wangu wote kwa mtoto wako Swai. Lakini kumbe naye alikuwa kishakata tamaa ya kuwa na mimi tena na alikuwa nitaki tena mama. Ila mimi nampenda sana Swai. Nipo tayari kwamba anioe. Nitaishi na mwanao kwa hali yoyote ile. Mama, ni hukumu kwa ukweli wangu, na hiyo ndo sababu ya Swai kuweza kunikataa mama. Nisaidie tu ili kwamba Swai awe wangu. Aliongea Zahara huku akiwa analia kabisa. Tena Zahara alikuwa kaongea ukweli wote, na wakati huo mama Swai alikuwa katulia kimya, hakutoa hata neno wala hakuongea chochote, alikuwa anamsikiliza tu. Halo, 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 halo mama mkwe, mama. Zahara alikuwa akiangalia simu ipo hewani, lakini mama Swai alikuwa haongei tena. Halo mama, halo mama mkwe, halo. Zahara alishangaa na kuweza kupatwa na wasiwasi juu ya mama yake Swalehe. Wakati huo Swalehe alikuwa anaangalia salio kwenye Tigo Pesa yake na anakuta hakuna hata salio. Ikabidi achukue kadi ya NMB ili kwamba akadraw pesa ya kuweza kumtumia mama yake kwa Kwa maana baba yake kalazwa hospitali na hawezi kutoka mpaka malipo yafanyike. Na wakati huo Swalehe alikuwa bado hajajua kuwa mama yake kishatumiwa kibunda cha maana au vipi. Na baada ya kuweza kutumiwa pesa hiyo, Zara aliamua kumpigia simu mama yake Swai na wakaanza kuzungumza mpaka Zara kuweza kuongea ukweli mtupu na kuweza kumwambia ukweli wote, hakuweza kumdanganya mama yake na Swai. Lakini baada ya Zara kuweza kumaliza kuzungumza, alishangaa kwa ukimya wa mama yake na Swai katika simu yake. Hello mama. Hello, hello mama. Mama mkwe. Hello mama. Hello jamani mama mkwe. Ebana, kama wewe unapenda video za minyanduo, video za mizagamuo, video za kupelekea moto, za kibongo na za kizungu, siko pale WhatsApp tuna grupu letu kubwa kabisa la video hizo. Je, unapenda video hizo? Basi njoo pale WhatsApp, gharama yake ni shilingi 15,000. Njoo pale WhatsApp tukunge na grupu letu kubwa kabisa la video za mizagamuo, na utakuwa ukipata video za mizagamuo kila siku mwezi mzima, ndipo utalipia tena. 0782 71 97 94. Hiyo ni namba kuja pale WhatsApp ili tuweze kukunga na grupu letu kubwa kabisa la video za mzagamuo, na gharama yake ni shilingi 15,000. Kama unayo njoo kwa namba hiyo, kama una endelea kusikiliza simulizi. Gharama yake ni 15,000. Namba ni hii 0782 71 97 94. Hiyo ni namba kuja pale WhatsApp na 15,000 mkononi. Baada hapo tutakuunga na grupu letu kubwa kabisa, na utaendelea kumweleka ndani ya grupu kila siku mwezi mzima, ndipo utalipia tena shilingi 15,000 nyingine. Karibu sana pale WhatsApp uendelee kupata burudani. Unasikiliza hapa simulizi kali kama hizi, lakini unakwenda pale WhatsApp unaendelea kujipoza na video kali kweli kweli za kibongo na za kizungu, na unaendelea kuchati na wenzio ndani ya grupu. Karibu sana pale WhatsApp, niko online na kusubiri wewe. Ukija sema oi, nahitaji kuungwa na grupu kubwa kabisa la video za msagamuo. Mapema sana utapewa namba kulipia, ukishalipia utaungwa, na baada hapo utaendelea kumweleka ndani ya grupu kila siku mwezi mzima, ndipo utalipia tena. Tunasonga na hii simulizi ambayo inaitwa Jirani Anataka Tango. Leo tupo sehemu ya tatu, nimeshakwambia mpenzi msikilizaji, tunazidi kukimbizana, muda ni mchache, mambo ni mengi, tunasonga kama hivi. Zara alishangaa sana na kuweza kupatwa na wasiwasi juu ya mama yake na bwana Swalehe, kwa nini hazungumzi? Zara, usijali mwanangu. Unajua nilikuwa nafikiria kwa ukweli uliweza kutoa hapa. Ni wasichana wachache sana wanaoweza kusema ukweli. Na mimi nimeamini kuwa ni kweli kabisa, kwa sababu umesema mpaka ulikuwa na mwanaume na umeshiriki naye mara moja. Yaani nimeshachanganikiwa na nimeshangaa kwa kweli. Ulioyaongea Zara ni kweli kabisa, imetoka moyoni na una kila sababu ya kuweza kusamehewa. Mama yake Swai aliongea hayo baada ya kuweza kukaa kimya mpaka Zara akakata tamaa juu ya mama Swai kumsaidia kuwa na Swai kama mke na mume. Zara alikuwa haamini kabisa ukarimu wa mama Swai, maana hakuamini kama angeliweza kumwamini kiasi hicho. Mama, nashukuru kwa kuweza kuniamini. Naomba uongee na Swai, nampenda sana. Asa moyo wangu wote umehamia kwake mama. Aliongea Zara huku mama akijibu. Alimjibu huyu Zara, Zara, ondoa shaka, Swalehe ni mwanangu, tena ni mtoto wangu wa mwisho. Atanielewa tu na utakuwa naye. Nitashukuru sana mama. Usijali mwali wangu mtarajiwa, nitafanya mpango mpaka Swai awe mme wako kabisa wa ndoa. Mama, sijui nikupe nini mama. Usijali Zaru, kuwa huru, na pia nashukuru kwa kiasi ulichoweza kunitumia. Sawa mama, nikuache basi uelekee hospitali. Sawa Zaru. Halafu pia kingine, usiwe na hasira juu yake, maana namjua mwanangu akiwa mkali uwaga anakuwa mkali kweli kweli, na ukiwa mkali juu yake ndo utamuuzi kabisa. Ana hasira sana huyo mama. Yaani mimi nipo chini ya miguu yake, ni mme wangu, lazima nimpe heshima kubwa kweli kweli, kwa maana nampenda. Wao Zaru, natamani kukuona mwali wangu, maana una maneno mazuri sana. Mama mkwe bwana, una simu ya WhatsApp mama? Jamani, huku kijijini WhatsApp hakuna. Ngoja kesho mtoto wangu wa kike anakuja.
Nitampa namba yako alafu unitumie picha nikuone mwali wangu. Wow, natamani nimuone wifi yangu mama. Usijali Salwe. Asante mama. Sawa, siku njema mwali wangu. Nawe pia mama mkwe wangu. Sawa. Zaru alikata simu huku akifurahi mno kwa kuweza kuongea na mama wa mtu ampendaye na kuahidi kumsaidia kuolewa naye. Swai sasa alikuwa yanazidi kupagawa tu na kuangalia salio, lakini huku Zaru alikuwa anazungumza vitu hivi ndani ya moyo wake. Swai, asa umeshakuwa wangu, najua huwezi kumkatalia mzazi wako. Nitakupenda Swai, nikubalie niwe mkeo, mimi nakupenda wewe tu, sijui unanifikiriaje. Zala alijisemea maneno hayo katika moyo wake huku akiweka simu yake chaji, maana ilikuwa imeanza kuisha. Sasa huku kwa Swai, baada ya kuweza kukagua kagua salio sana, alimpigia simu mama yake, na wakati huo yupo njiani kwenda benki kudraw pesa ili aweze kumtumia mama yake au aende kwenda kutoa pesa hiyo kule hospitali ili babake aweze kuchomoka. Halo mama, subiri dakika chache tu, nitakuwa nimefika hospitali, tutaongea vizuri. Mama, mimi mwenyewe ndo nakwenda kukutumia pesa sasa hivi, aliongea Swai huku akiwa anawahi kweli kweli, maana mzee wake kazuiliwa asitoke kule hospitali sababu ya pesa 200,000. Pesa unayokwenda kunitumia ya nini sasa baba? Ya nini kivipi sasa? Mamangu, si umetaka pesa muda huu na umeniambia kwamba baba yuko hospitali. Kwa mimi ndo nakwenda kukutumia pesa ili kwamba baba aweze kutoka hapo hospitali mamangu. Sasa tena unaanza kuniambia kwamba pesa ya nini? Yaani kivipi mama? Zala kashanitumia 250,000. Kwani hajakwambia? Ati unasemaje mama? Ina maana hujasikia au unataka kuweza mimi nianze kurudia rudia maneno? Mama, huyo mwanamke mimi simtaki. Na kama ameshaanza mahusiano ya kukutumia wewe pesa, mmeanza mahusiano yenu huko, au ni ya kwenu mamangu. Humjui Zara wewe. Humjui kabisa. Mtu nimemtajia kazi yangu, kaniangalia juu mpaka chini na kuweza kusema kwamba hajui hata kucha zake tu kwamba mimi siwezi kuzitunza. Ila hii aje kuwa mke wangu kwa lipi mama? Aliongea Swai ili kumfanya mama yake asithubutu kuwa na Zaru karibu wala asijaribu kuzungumza chochote kwake kuhusiana na huyu Zaru. Lakini kasema kwamba kaachana na huyo mtu wake. Jamani baba, mama, sitaki jaka la moyo mimi. Zaru ni jaka la moyo mama, simtaki. Kwanza kaka Hasani hana mke. Tumpe kaka Hasani, kama atawezana naye basi amchukue tu. Aliongea Swai mpaka mama yake akakasirika kweli kweli. We mshenzi nini wewe? Kwani tunaongelea mambo ya Hasani hapa au tunaongelea mambo yako? Na utamuoa tu utake usitake. Pumbavu kabisa wewe. Aliongea mama Swai huku akikata simu. Swai aliahirisha kwenda NMB maana pesa zilishatolewa na huyu bibie. Huyu mama ana nini lakini? Aliongea Swai huku akirudi zake nyumbani. Alifika na kuweza kutaka kumfuata Zaru kule ndani kwao, maana dada yake alikuwa yupo. Asa alikuwa anatamani amfuate ili ampe vidonge vyake, yani amchambe kweli kweli kwamba asimfuatilie katika maisha yake. Lakini kabla hajafanya hivyo, mara kaka yake huyo, dogo vipi? Mbona kama umekaa attention, yani kama unataka kuweza kuondoka? Aliuliza Hasani huku Swai akimsalimia kaka yake na kuweza kumjibu, nimetoka hapo benki, nilikuwa nataka kumtumia mama pesa. Aliongea Swai huku wakiingia ndani. Hasani alishangaa kuweza kuona chumba cha mdogo wake kilivyokuwa kizuri na vitu vingi vya furniture vizuri kweli kweli ndani. Hivyo Swale, hizi pesa umezitoa wapi? Aliuliza Hasani baada ya kuweza kuona vitu vya gharama kubwa hapo chumbani kwa Swai. Meza ya kioo, TV kubwa, hicho kitanda sasa ndo komesha benki kabisa. Nilijipanga bro, ndo maana nikafanya vitu vyote hivi. Hivi hiki kitanda umenunua au umekopa? Maana najua vinauzwa milioni milioni hivi vitanda. Sasa wewe unacho, sijui kama umekopa au umenunua. Sasa bro, utakopaje kitanda kwa mfano? Sasa mbona umenunua vitu vya gari namna hii? Bro, mimi nataka kuoa, hivyo nimenunua vitu vya kifamilia. Yani hapo Ndo sitoweza kununua kitu kingine tena, ndo maana nimenunua vitu vya kifamilia bro. Aliongea Swai huku kaka yake akishangaa kweli kweli kusikia kwamba anataka kuoa. We Swai, hivi unaona kuoa ni jambo rahisi sana eh? Bro, kwani kuoa ni nini? Unalipa mahari kisha mambo bie. Sasa nini ambacho unazungumza bro? Okay sawa. Je, huyo mwanamke umempata? Na je, kaendana na hali yako? Maana najua wanawake wa sasa hivi wanataka wanaume wenye maendeleo ambao tayari wameshapata pesa. Sasa wewe fundi ujenzi ndugu yangu, yani sijui hata nisemeje, unanifanya nicheke tu. Aliongea Sani huku Swai akicheka sana. Ni kweli bro, wanawake wa sasa hakuna, lakini hakuna jinsi. Je, huyo atakayeendana na hali yangu ni nani sasa? Mimi namjua? Mimi mwenyewe sijui bwana. Wewe si umeamua kuoa, wewe oa tu. Okota oa, weka ndani. Haya, niambie, umeshatuma hiyo pesa sasa kwa bi mkubwa kule kijijini au inakuwaje? Hasani alimuuliza mdogo wake kama kashatuma hiyo pesa au la. Pesa imeshatumwa. Ila bro, wewe unaingiza kipato kikubwa kikubwa kwa siku. Umeshindwaje kutuma hata 200,000 tu mzee atoke hospitali bro? Aliongea Swai huku Hasani akijibu, ni kweli ndugu yangu. Miezi ya hivi karibuni bwana nimelipa kodi ya nyumba. Alafu kwa bahati mbaya niliibiwa 300,000 pale baa pale nilipokuwa nakunywa pombe. Uwezi amini mpaka sasa hata hela kula sina si. Huu mguu ni wako, nimekuja kuomba hata hela kula bwana mdogo wangu. Aliongea Hasani huku Swai akimuuliza, yaani mguu wangu huu kivipi? Mbona sikuelewi bro? Sina hela kula na nimerudi jana tu. Najua una kibunda. Hebu nipatie bwana hata kidogo tu. Umeelewa mdogo wangu? Bro, utanisamehe ndugu yangu. Yaani hapa unapoona nina usongo wa kuoa mimi, yani sikwambie mtu. Hapa nabangaiza angalau tu ifike kiasi fulani, nitafute mchumba nioe. Najichanga mahari bro, kwa hiyo nisamehe sana kwa hilo. Aliongea Swalehe huku Hasani akicheka. Yaani Swai, mimi nife njaa halafu wewe ukusanye pesa kwa sababu ya kuoa hivi na kuingia akilini kweli hiyo? Bro, kuna 50,000 hii hapa. Aliongea Swalehe huku akimpa kaka yake shilingi 50,000. Maana alikuwa anataka kuleta maswala ya undugu ndugu wakati yeye mwenyewe anataka kufanya jambo lake la kheri kabisa. Asa 50,000 mimi itanisaidia nini? Yaani umenunua mavitu ya bei ghali kama haya alafu unanipa mimi shilingi 50,000 mwanangu. Ya kula kweli? Wewe umekula kwangu mara ngapi wewe? Alafu mimi sasa hivi unanipa 50,000. Aliongea Sani, na wakati huo Swai alipandwa na hasira kweli kweli na kutaka kumjibu kaka yake, lakini kabla hajajibu mara mama Mwajuma kaingia na utipoti la chakula. Na leo tena alikuwa kaletewa wali samaki. Oh, habari yako? Mama Mwajuma alimsalimia kaka yake na bwana Swalehe. Salama tu dada, hali yako? Ah, safi tu. Ah, sikujua kama mko wawili, ngoja niongeze chakula. Aliongea mama Mwajuma huku akitoka kwenda kwenye chumba chake kwa ajili ya kuongeza chakula. Kiwe cha watu wawili na sio cha mtu mmoja kama hichi ambacho alikomeza kuleta. Unaona sasa? Hawa ndio mama wanaokula pesa zako. Yaani mimi unipe 50,000 kisa tu ni hawa maji mama hao ambao wanatafuna pesa zako na kukuletea viubwabwa hivi, ndio unajifanya kwamba sijui mimi nataka kuoa dogo. Unazingua sana. Hasani akaanza kumtibua bwana Swalehe. Bro, naomba tuheshimiane bwana kakaangu. Hapa mimi nipo kwangu na kuheshimu bro. Huyu ni kama mama yangu mimi. Sasa anakulaje pesa zangu? Yaani kivipi? Ah, kwani wewe utasema wewe? Ulijifanya mpole, ona sasa. Unakumbatia mibuyu tu, mijimama tu iliyoshindikanika wewe ndio unaibeba wewe. Mara mama Mwajuma alikuwa kaja na sahani nyingine iliyojaa chakula. Ha jamani, kuleni chakula iko hapo. Mama Mwajuma wakati ule alikuja na kanga moja tu, lakini hii mara nyingine alikuwa kaja kavaa vizuri kabisa. Hasani pamoja na maneno yake, lakini mbele ya kula alikuwa kimya kweli kweli. Kasema yote, lakini kula alikuwa haachi kabisa. Maana Mwajuma aliondoka zake huyu mama Mwajuma na kuwaacha ndugu hao wawili wakila chakula pamoja. E bana, kama unapenda video za Mzagamo nimeshakwambia njoo pale WhatsApp.
Grupu letu liko pale, lina video hizo. Video za kibongo na za kizungu ziko pale. Tuna grupu letu kubwa kabisa pale WhatsApp. Ni wakati wako sasa wa kuja kuungwa pale kwenye hilo grupu ili uendelee kupata burudani. Gharama yake ni shilingi 15,000. Je, unayo? Basi njoo kwa namba hii. Kama una 15,000 hapo na unapenda video za mizagamuo za kibongo na za kizungu, njoo pale WhatsApp na 15,000 na gharama yake ni hii: 0782 71 97 na mwisho ni 94. Njoo pale WhatsApp sema oi, nahitaji kuungwa na grupu kubwa kabisa la video za mzagamuo. Mapema sana utapewa namba kulipia, na baada hapo ukishalipia utaungwa na grupu, na baada hapo utaendelea kumweleka ndani ya grupu kila siku mwezi mzima, ndipo utalipia tena. 0782 7197 94 mwisho. Njoo pale WhatsApp, niko online na kusubiri wewe. Wenzako wanaendelea kuburudika, wewe unasubiri nini? Changamka, njoo pale WhatsApp. Unasikiliza simulizi kama hizi, ukitoka na kuja pale WhatsApp unaendelea kupata burudani kali kwelikweli za video za kibongo na za kizungu live bila chenga. Ila mdogo wangu, hii 50,000 ndogo bana. Yaani hii ni ndogo kwelikweli. Sasa sina kazi kaka yako kwa sasa hivi, alafu unanipa 50,000, aisee, hii ni ndogo. Bro, nimeshakwambia kwamba mimi nataka kuoa. Kwa hiyo kama 50,000 ndogo kakope kwingine huko. Najua mdogo wangu. Lakini kwani unaoa leo? Eh? Wewe najua kabisa kwamba una kazi sasa hivi kwa sababu unatembea na mafundi wazoefu kabisa, mnaenda mbali mbali huko. Sasa kwa nini unafanya hivyo bwana? Hivi bro, unajua kwa nini kwamba ukabidhiwi kazi wewe? Najua wapi sasa mimi? Sikiliza bro, acha kulewa. Tajiri aweze kukupa ramani ya jengo lake ukiwa mrevi. Si unanielewa bro? Lazima awape mafundi wenye akili zao waliotuliza akili, na hao mafundi ndo akuite wewe. Jiulize mara ya mwisho kupewa ramani ya jengo ni lini? Ah, mimi sijui bwana. Bro, acha pombe. Tulia basi mdogo wangu. Mbona kama unasambaza hivi vitu kama taarifa habari bwana? Kakake Swai alikuwa na maneno ya hapa na pale na kutaka kuweza kumchomoa mdogo wake pesa, lakini alikutana na kisiki cha mpingo, kwani aliambulia shilingi 50,000 tu, tena akapewa kwa kuwa ni ndugu yake tu. Baada ya wiki tatu kuweza kupita, ilikuwa ni wiki tatu baadaye, Swai akiwa anafanya kazi zake za hapa hapa mjini, kwani alikuwa hajapata kabisa kazi za kwenda nje ya jiji hilo, lakini leo Swalehe yupo kwa baba mwenye nyumba anaendelea kufanya kazi zake. Karibu kijana. Karibu tu kijana, aliongea mke wa baba mwenye nyumba ambaye ndo dada yake na Asha au mama Mwajuma. Asante mamangu, shikamoo. Swalehe alikaribia na kuweza kusalimia, alimsalimia mama huyo na yule mzee mwenye nyumba. Marhaba baba, karibu sana. Asante. Mama. Nimemkuta baba mwenye nyumba. Baba mwenye nyumba, si mmesalimiana hapa tena unamuuliza? Ametoka kidogo. Lakini hakuna baya kama utanielekeza. Ah, jamani, nimekwambia ametoka kidogo, hebu niambie shida yako. Ah, mama, nina mashtaka juu ya mpangaji mwenzangu. Nakosa raha ya maisha kwa kweli, haswa kwa hiki anachonifanyia. Mpaka wapangaji wenzake hawapendi kwa kitendo anachokifanya. Mimi nataka apewe hata notes. Nateseka sana mama mwenye nyumba, mimi nateseka. Nikiwa kama mwanaume ilijali. Kile kitendo kwangu ni mateso makubwa mno. Kijana, kweli umeongea sana na nipo tayari kuweza kulifanyia kazi, lakini huyo mpangaji ni nani na anakufanyia nini? Swai alichoshwa na tabia za mpangaji mwenzake aliyekuwa akimfanyia visa kila kukicha. Aligombana naye lakini bado hakutaka kusikia. Swai aliamua kuweza kumtimbia moja kwa moja kwa baba mwenye nyumba, na kwa bahati mbaya alimkosa baba mwenye nyumba, lakini mama mwenye nyumba alimkuta na kuanza kumbwagia matatizo yake juu ya mpangaji mwenzake. Mama mwenye nyumba alistaajabu na kuweza kujiuliza huyo mpangaji ni nani na amemfanyia kitu gani huyu kijana Swalehe? Kijana, hebu niambie huyo mpangaji ni nani na anakufanyaga nini? Aliuliza mama mwenye nyumba aliyekwenda kwa jina la Zubeda na mume wake alikuwa anaitwa Zuberi, yani mzee Zuberi. Hawa ni mke na mume, Na mzee Zuberi ni mwanajeshi mstaafu. Si yule nani yule Zara yule ananitesa sana mamangu. Sina hata raha, nachoshwa na vitimbwi vyake mimi. Aliongea Swalehe huku mama akiwa makini kuweza kumkumbuka huyo Zara. Zara, mbona sina mpangaji anayekwenda kwa jina hilo? Aliongea Zubeda. Maana kweli Zara sio alikuwa mpangaji, bali ni mpangaji ambaye yuko hapa kwa ajili ya dadake. Hivyo kwenye swala la kodi yeye hajulikani kabisa. Anaishi na dadake pale. Dadake anaitwa nani? Ah, simjui, ila ana mtoto wa kiume hivi anaitwa Saidi. Aliongea Swalehe huku mama akimkumbuka huyo Saidi. Aha, yule mume wake anasafiri kwenda nje za nchi. Lakini mimi sijui mama. Basi nimeshamjua. Ehe, ana shida gani huyo mdogo wake? Mama mwenye nyumba au Zubeda alishamjua huyo mtu alikuwa anamzungumzia kijana huyu, na alikuwa anataka kumfahamu kuwa ana tatizo gani huyo mpangaji mwenzake. Mama, yule binti nilimpenda kipindi cha mwanzo. Naanza kupangisha hapa kwenye nyumba. Ina maana umempenda mke wa mtu? Mama, mdogo wake ndo nimempenda, sio huyo mama Saidi. Mdogo wake anaitwa Zara, ndo nilimpenda na ndo msumbufu mpaka sasa hivi. Aha, okay. Nikajua ulimpenda mke wa mtu. Hapana mama. Okay, endelea sasa. Endelea ili kwamba nikalifanyie kazi. Aliongea mama huyo akizani kwamba Swai anampenda mke wa mtu, kumbe ni mdogo wake na sio dada mtu. Sasa yule msichana mama aliniona mimi ni kama kituko tu kwa wakati ule. Niliumia sana, lakini sikuwa na jinsi. Na pia nilitamani kuweza kuendelea kumbembeleza, lakini nilikutana na kaka zangu nikawapa historia ya mwanamke ambaye nataka kumwoa, wakanishauri kuwa mke wa aina hiyo hafai kabisa kwa mke. Nakumbuka nilikuwa Moshi kikazi. Siku narudi nilikutana na salamu nzuri sana kutoka kwa Zara, wakati hata za kwangu hakuwa akitikia. Nilishangaa mno, maana haikuwahi kutokea. Lakini hapo akili yangu tayari ilishabadilika. Yani ule ushauri wa kaka zangu umeshaingia kichwani, hivyo sikuwa na mpango naye tena Zara. Kwa hiyo kutoka siku hiyo amekuwa mtu ambaye ni msumbufu sumbufu tu, mpaka sasa imefika hatua ya yeye kuja kuanika nguo zake ndani jirani kabisa na mlango wangu. Yani hicho ndicho kitu ambacho kinanifanya nichanganyikiwe na sikipendi kweli kweli mamangu. Swalehe aliongea huku mama akishangaa kweli kweli. Una maana kwamba atoke kule kwenye chumba chao kule kwa mama Saidi aje kuanika nje ya mlango wako kweli? Mama, mimi siongei na mate. Twende hata sasa hivi utazikuta nguo mpaka wapangaji wengine wamemfukia pale. Sio vizuri kuweza kuanika nguo za ndani jirani kabisa na mlango wa huyu jamaa, wameongea pale. Hapana, siamini, hebu twende. Mama mwenye nyumba kiguu na njia mpaka kwenye nyumba husika kwenda kuangalia hicho ambacho kijana huyu amekizungumza. Unaona tena ni kimoja. Yaani utafikiri kwamba anazivaa zote hizi. Anafua nguo tano tano anakuja kuzianika hapa. Yaani mimi nikitoka tu nakutana nazo uso kwa uso. Mimi sipendi kitabia bwana. Aliongea Swalehe huku akionyesha kwa mama mwenye nyumba kuwa amekasirika na alikuwa anamuonyesha zile nguo za ndani. Na ni kweli hapo mlangoni kwa bwana Swalehe kulikuwa kuna kamba kuweza kuanikia nguo. Imepita jirani kabisa, tena jirani sana na mlango wake. Jirani na mlango wa bwana Swalehe. Na kwa kuwa kamba hiyo ipo mlangoni, hata wakianika nguo za kawaida wakifika kwenye mlango wanaruka na kuweza kuanika mbele yake. Sasa Zara yeye kaanika hapo hapo. Tena bora basi awe anaishi hapo ndani. Yeye yupo chumba cha mwisho kabisa, halafu anakwenda kuanika nguo za ndani kwenye mlango wa bwana Swalehe. Na kule upande wao sio kuwa kwamba hakuna nafasi, nafasi ipo, lakini anakuja kuanika kule kwa bwana Swalehe. Swalehe alichanganyikiwa sana. Huyu msichana yuko wapi? Mama mwenye nyumba aliuliza, huku wapangaji nao wakisema atakuwa yuko ndani huko. Aliongea mpangaji mmoja aliyekuwa akishuhudia tukio hilo. Hebu mwiteni. Mama mwenye nyumba aliongea aitwe Zara. Zara, Zara we Zaru, abe njoo kuna kesi huku. Aliongea mpangaji huyo aliopewa jukumu la kuweza kumuita Zara. Kesi gani jamani? Zara alitaka kutupa maneno lakini kumwona mke wa mjeshi akatulia, maana alikuwa ni mkali kinoma. Shikamoo. Zara alimsalimia mama mwenye nyumba huku mama huyo Akiitikia na kuweza kusema, Zahara, mwenye hizi nguo anaishi hapa ndani au anaishi kule? Zubeda alimuuliza Zahara. Wakati huo Zahara alikuwa anajingatangata tu. Lakini mama, wewe uone kuna kajua hapa hapa na zinakaukaga hapa vizuri. Eti ndio. Hii milango mingine hapa haina jua, ila wa huyu kijana ndo kuna jua, si ndio? Hapana, lakini kamba ni kamba tu mama. Sasa sikia. Kuanzia leo sitaki kusikia huu upuuzi. Nitatoa notisi sasa hivi. Mtama hapa. Huwezi kuacha kuanika nguo zako kule mlangoni kwenu uje kuanika huku kwa kijana wa watu. Kwanza hizi nguo hazitakiwi kuonekana ovyo. Fua, anika ndani kwako. Asa huku nje unamuonyesha nani? Hebu angalia nguo karibia 10 hizi. Ina maana umezivaa zote au? Mimi sitaki huu ujinga. Kuanzia leo sitaki kusikia huu ujinga. Alafu dada yako yuko wapi? Aliongea mama mwenye nyumba huku akimuuliza Zahara kuwa dada yake yuko wapi. Kaenda kazini. Akirudi nitaonana naye. Umeelewa? Nitaonana naye. Aliongea mama huyo huku mama Mwajuma akisema, ni kweli huyu msichana akawa mkorofi sana. Ni wiki ya pili mimi huyu kijana namsaidia kumpatia chakula, lakini kila siku nakutana na nguo za ndani za huyu binti. Tena anazianika, utafikiri kwamba anaanika shuka. Ananikela sana huyu binti. Yaani anatuzalilisha sisi watu wazima kabisa. Haswa anatuzalilisha huyu. Ni kweli kabisa huyu anatuzalilisha. Hawezi kuanika nguo kama hivi bwana. Anatuzalilisha huyu. Tulimwambia huyu aache huo ujinga wa kuweza kutuanikia nguo za ndani hapa, utafikiri yupo kwenye nyumba yake. Mbona zilizochanika tuzioni tukaona mpya mpya tu, na zile mbovu je? Aliongea mpangaji huyo aliyekwenda kwa jina la Mama Suzia. Kama unavyojua midomo ya wapangaji ilivyo, ukiamka na hili yeye anaamka na lingine. Mama Suzia, wewe hizo chupi mbovu uliziona wapi au unaongea tu? Aliongea Zahara huku mpangaji mwingine akijibu, ni kweli Zahara, kila siku tunaona mpya tu mbele ya mlango wa kijana wa watu ambaye hata demu hana. Wewe unakuja kumwekea michupi yako hapo ili tujue kwamba unazo au? Aliongea mpangaji huyo alikwenda kwa jina la Mama Halima. He, hivi kumbe nimekela wengi. Mimi nilijua kwamba namkela mmoja, kumbe nyumba nzima imekereka. Aliongea Zahara. Na wakati huo huo mama mwenye nyumba akatoa tamko, sitaki kusikia mnatupiana maneno. Zahara, kuanzia leo anika nguo zako kule upande wenu, sio unianikie hapa kwa kijana wa watu huyu. Jiheshimu basi. Nyie ndo mama baadaye, mnavyofanya hivi inakuwaje? Aliongea Zubeda mke wa mjeshi, huku Zahara alikuwa akisema kuwa sawa, nitazitoa lakini wacha zikauke kwanza, maana nikizishika bado mbichi zitachafuka. Aliongea Zahara baada ya kuweza kuambiwa azitoe kwa wakati huo. Mwanzo na mwisho leo kuanika nguo zako mlangoni kwa mpangaji mwenzako. Mbona pale mlangoni kwenu kuna kamba lakini uaniki? Kwa nini unafanya hivyo? Aliongea mama mwenye nyumba mke wa mjeshi, huku wapangaji wakicheka sana. Lakini mama Mwajuma alikuwa akifurahi kwa ndani ndani, maana alikuwa anajua udhaifu wa bwana Swalehe ni kuweza kuona nguo za ndani. Yani anaweza kumpenda mwanamke hapo hapo kwa kuweza kuona tu kinguo chake tu cha ndani. Sasa mama Mwajuma alikuwa anahofia kuweza kuachwa na bwana Swalehe kwa sababu ya Zahara ambaye alikuwa analeta habari za kishenzi hapa. Ebana kama ndo mara yako ya kwanza hakikisha una subscribe, unagusa alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata sehemu ya 4 ya simulizi yetu hii pale tutakapoiachia. Lakini pia usiache kulike, kucomment na kushare, na utakuwa umetisha sana. Usikose kabisa sehemu inayofuata, mambo yanazidi kuwa moto. Jamani, twende chapo basi. Like zifike hata 150 tu ni posti mzigo mwingine sasa hivi. Kila like yenu moja ndo nguvu ya kuendelea kuweka content bora zaidi kwa ajili yenu. Follow page hii kupata chombezo na simulizi kali kila siku. E bwana, tukutane katika sehemu ya 4 kujua nini kitakachoendelea katika hii simulizi tamu.